Yesu ni mkubwa, lakini swala la mambo makubwa kwenye maisha yako wewe ndo unaamua. Biblia inasema yeye anaweza mambo yote, lakini kiwango cha mambo kufanyika kwenye maisha yako unaamua wewe na ufahamu wako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona unaweza kuwa milionea ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona wewe ni ombaomba ndivyo utakavyokuwa, na utaomba mpaka malapa. Unaweza ukaanzia kwenye kuendesha bodaboda na mwisho wa siku ukamiliki mabasi. Aonavyo mtu nafsini mwake. Unaweza ukawa unauza kioski leo hii, mwisho wa siku kwa vile unavyoona ndani yako kwamba mimi naona mbali, najiona mbali, najiona nikiwa na supermarket yangu, lakini leo umeanza kwenye kioski. Biblia inasema pasipo maono watu wanaangamia, pasipo maono watu wanashindwa kujizuia, maana yake hakuna focus. Kwa hiyo Yesu akija ndani yako haishii hapo, unatakiwa uwe na malengo. Ndio maana watoto wa Mungu wengi wana Yesu lakini hawaendelei. Baba, hamna target, mnalenga wapi? Hata yule kiwete aliyekaa kwenye mlango wa Mzuri, Petro alipomwambia sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, aliposema kwa jina la Yesu simama, Biblia inasema hivi, nguvu, vifundo vya miguu yake vilitiwa nguvu. Maana yake nini? Nguvu haikwenda kwenye kichwa, nguvu haikwenda kwenye masikio, nguvu haikwenda kwenye mikono, nguvu ilielekezwa pa kwenda. Yesu unamwelekeza wapi? Nguvu zake unazielekeza wapi? Hatujapewa jina la Yesu ili tuwe wadhaifu. Hatujapewa jina la Yesu ili tuonekane watulivu. Watu wanadhania kutembea kinyonge, kuchoka choka kwenye maisha ndio unyenyekevu. Hapana. Kataa umaskini. Umaskini ni mbaya. Maisha yanaanzia unapoamua kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu mwanadamu asiyempa Yesu maisha yake mbele za Mungu anahesabiwa na aliyekufa. Maiti haiwezi kufanya biashara, watu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye anaonekana amekufa. Kwa watoto wa Mungu anaishi maisha ya chini ya kiwango Mungu alichowakusudia. Biblia inasema utajiri na heshima viko kwenye mikono ya Mungu. Watu wa duniani wanapata wapi utajiri? Hawaupati utajiri kwa sababu wanao. Hapana, utajiri na heshima viko kwenye mikono ya Mungu, lakini kinachowafanya wawe matajiri ni kwa sababu wamechukua nguvu za giza halafu akayafunika maisha ya mtoto wa Mungu asiye na ufahamu. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu za kupata utajiri ziko kwa Bwana peke yake. Shetani hana.
Yeah.
Nawaambia mimi shetani hana. Dada zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu, naomba niwape taarifa hii. Naongea neno hili linaweza likakukwaza likakuudhi, lakini litakusaidia ukinikumbuka kwamba Yesu apewe heshima kwa wewe kuteseka. Kama leo hii utamwamini Yesu ukaamua kuwa mtoto wake, hawezi kukubali akakuona unateseka. Unajiuliza swali, pastor, mbona mimi nimeokoka siku nyingi lakini hayo maisha siyaoni? Nisikize nikwambie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Swala ni kuamini. Wewe unamwamini Mungu anaweza kufanya mpaka wapi? Kuingia kwenye wokovu haitoshi. Huku ndani ya wokovu unaamini Yesu anaweza kufanya mpaka wapi? Anaweza kukusaidia kujenga nyumba ngapi? Anaweza kusaidia kukupa maduka.